Ndugu mgeni rasmi, kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo ya jamii ya TASAF kitatekelezwa katika halmashauri zote 184 Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar. Kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF kitafikia kaya 1,400,000 zenye jumla ya watu zaidi ya milioni 7 kote nchini. Mkazo mkubwa katika kipindi cha pili umeweka katika kuwezesha kaya zilizoandikishwa kwenye mpango kufanya kazi ili kuongeza kipato. Aidha, kipindi cha pili kitahakikisha kwamba huduma za jamii zinaongezwa na kuboreshwa ili kutoa huduma na kuendeleza rasilimali watoto, hususani upatikanaji wa elimu na afya. Ndugu mgeni rasmi, walengwa watakaotambuliwa na kuandikishwa katika kipindi cha pili ni kaya zinazoishi katika hali duni kwenye vijiji, mitaa na sheria zetu. Wanufaika ndani ya kaya ni watoto wenye umri chini ya miaka 5 wanaohudhuria kliniki, wanafunzi wa shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari, mama mjamzito na mwanakaya mwenye ulemavu. Mpango utatoa ruzuku aina mbili, ruzuku ya msingi na ruzuku ya masharti.
Walengwa mbalimbali wameweza kuboresha makazi yao. Hapa hasa ni kufanikiwa kutoa nyumba za nyasi na kuweka mabati kwenye nyumba zao. Kwa makazi yao, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, makazi yao wameweza kuboreshwa. Lakini pia hao walengwa wameweza kuunda vikundi kwa ajili ya kufundishwa na kujifunza masuala mbalimbali ya lishe kupitia Stawisha Maisha ambayo kimsingi imefanyika Mbeya hapa Tanzania bara, na Mbeya DC ilikuwa ni sehemu ya kujifunzia kwa maana ya pilot area. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa pia kuna changamoto kidogo ambazo zilijitokeza katika kipindi hicho. Cha kwanza ni imani mbalimbali, walengwa mbalimbali walikuwa wanapata changamoto kuweza kupokea hela, kwamba hela unaipata kirahisi rahisi bila kuifanyia kazi, inatoka wapi pesa? Kwa hiyo kukawa na kuhusianishwa na mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya Freemason. Lakini kama halmashauri tumekuwa tunatoa tu elimu kwamba hii ni fedha inatoka serikalini na imelenga kuja kusaidia wananchi, hususan kaya ambazo zilikuwa zimeainishwa.
Siku moja nilipigiwa simu na mwananchi aliniambia anaishi Mbalizi. Nikitafuta kumbukumbu zangu nitarejea kwenu. Ameniambia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ni maskini, mimi ni mzee, mimi ni kipofu, sioni. Hivi nimekosa nini mpaka TASAF hawanisaidii? Ni swali linaloumiza kidogo, hoja nzito kidogo, lakini majibu pengine mtayapata katika mafunzo haya ya kujenga uelewa. Ila malalamiko ya namna hii yako mengi. Nitumie fursa hii pia kusisitiza, tunayo imani kwamba awamu hii sasa, baada ya mafunzo haya, hatutapata tena kero ya kuwepo kwa kaya hewa. Hatutapata tena kero ya kuwepo kwa kaya hewa, lakini pia tutapata tena kero ya kuwapata walengwa ambao hawakustahili kuwa walengwa wa TASAF. Tuzingatie mambo haya, lakini pia kwa niaba ya serikali lazima tu niseme kwamba hatua kali sana zitachukuliwa dhidi ya watendaji wote watakaoonekana wanakula njama kwa kuwapata wasio walengwa na kuwafanya wapate ruzuku hii ya serikali wakati hawakustahili na kuwaacha wale ambao walistahili. Lakini hatua kali sana zitachukuliwa endapo kuna namna yoyote ya ubadhirifu utakaobainika wa kuwa na kaya hewa, kaya ambazo hazikupaswa kuwa kaya kwa ajili ya kupata ruzuku hii ya serikali.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.